Na fresh fire moto mambo mukide mambo dangachea wale wote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Nikiwa kama balozi wa Grant niko fire, niko moto, niko moto kweli kweli dadangu.
Mna enjoy football?
Kama kawaida tumeenjoy na mwana Simba lazima uenjoy. Ukiwa na mchezaji kama Chama lazima uenjoy. Chama ubora wake unazidi kujionyesha sio Afrika Mashariki, sio Tanzania wala Afrika Mashariki na Kati. Sasa hivi naona katika dunia nzima sasa hivi Chama logo yake inazidi kuwa ya juu na yenye ubora. Yaani zile tiba tiba kama kipindi kile mambo mambo ya maji na ya macho macho, tiba ilikuwa tosha. Sasa hivi ngoma imeshajiongeza. Kwa wale wanaotumia kileo, wewe ukiwa na chupa ya kileo ya aina yoyote tie maji, ukisema Chama mara tatu ukinywa tayari ushapata steam kakaangu. Huyo ndo Chama eh.
Chama umewakosha sana leo.
Hatari. Yaani kwa kifupi nakwambia hivi. Nacho kuambia kuhusu Clatous Chama mwamba wa Lusaka. Kwa wale wanaotumia kileo, wachukue chupa tupu watie maji. Sema mara tatu Chama Chama, ukiweka hapa tayari ushalipuka. Huyo ndo Chama, hatari. Hatari, analeta burudani. Tuna enjoy wana Simba, tuna fly. Huwezi ukaamini leo kwa wale waliokuwa wamefunga leo, wengi hata ile kufuturu imewashinda, wanaona kama tayari washafuturu kwa ajili ya burudani ya Clatous Chama mwamba Lusaka.
Bana, mbali na yote Fred amefunga, hii ni mechi ya pili mfululizo anafunga na hili ni goli lake la tatu kwenye ligi kuu ya NBC, au kama la tatu la nne.
Malizia B52 bomba, silaha moja ya Kimarekani, silaha moja hatari, ina mikimbio ile ya kutaka kushambulia. Huyo ndo Fred. Ana uwezo wa hali ya juu, ana control, ana vitu vyote, ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball food, amekamilika idara zote. Huyo ndo Fred. Yuko kamili gado. Uchezaji wake wana Simba tuna enjoy, tuna fly. Ujue mashindano ya ligi target ni alama tatu. Mungu anatusaidia tunapata alama tatu na magoli yetu kama unavyoona. Hakuna la kubabaisha wala nini, magoli clear goal. Tuna enjoy wana Simba, hatuna mambo mengi kivile, yani tuna fly, tuna enjoy kama saizi tunarudi zetu maomo, hatuna pressure na yote.
Mmemfunga chuma tatu kipindi cha kwanza bila shaka zote, lakini kipindi cha pili kidogo ugumu ukawepo. Singida unamrate kama mpinzani wa namna gani?
Tulishamaliza shughuli. Shughuli tushamaliza na mechi mwenyewe unaona back to back, mechi zinafuatana sana. Kesho kutwa tunacheza tena. Hatutakiwi kutumia nguvu kubwa kivile. Tulichokitaka ni alama tatu na pointi tatu, pointi tatu tushapata na magoli matatu tushapata. Kwa hiyo mwalimu wetu msaidizi akiwa pamoja na Veno waliamua tu kwamba timu icheze tu kikawaida kivile, wasitumie energy kubwa sana, sababu lengo letu ni alama tatu. Tumepata. Katika wale watoto, katika wale baba mmoja watoto saba, mmoja wapo ndio huyu hapa. Mtoto wa kufukia mmoja wapo ndio huyu hapa. Katika wale baba yao mwenye watoto saba, huyu mmoja wapo na tayari tushamwadhibu. Hii ndio Simba Sports. Kwa hiyo tumefarijika, tumefurahi wana Simba, tuna pressure na yote. Dadangu.
Alama tatu mnaendelea kusogea tu kwenye alama hizo ambazo mnazo hivi sasa. Matumaini ya ubingwa yapoje kwa upande wenu? Ikiwa nyie mnashinda zenu na mtani anashinda zenu.
Bado kweupe, kila mtu ashinde mechi zake. Mwisho wa safari tutahesabiana. Kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake. Mwisho wa safari tutahesabiana. Ligi kama mbio za marathon, nafikiri kila mtu anaona. Sisi hatuna mambo mengi kivile. Tunakufungwa kwa jinsi utakavyokuja. Tumerudi Chamazi, ubora wa Simba utaonekana na Benchika nafikiri anaingia siku mbili hizi kwa ajili ya kuja kumalizia mechi yetu ya Mashujaa, huku akiandaa programu ya kucheza na Al Ahly.
Yeah, mlikuwa mnapakataa hapa, sasa hivi vipi? Pamenoga eh?
Kapakata nani?
Kipindi kile.
Ushamsikia semaji letu? Maana Simba habari zote zinatoka kwa semaji letu, semaji la FIFA. Ushamsikia semaji letu kakataa uwanja?
Tinapo.
Unaposikia neno kwamba wameukataa, nani
Baadhi ya mashabiki pia walikuwa wakizungumza mitandaoni pasi milioni.
Sasa huwezi ukakatalia, kila mtu na mapendekezo yake, lakini mimi mzee wa mipasi milioni kwa jinsi ninavyouona uwanja jinsi ulivyo, na kama na mchezaji kama Chama na kataa vipi uwanja?
Al Ahly mmepangwa nao robo finali. Comment yako kuhusiana na mpinzani?
Kama kawaida alikuswaswa wako, Al Ahly tuna uchungu nao.
Na kisasi pia.
Ndio maana yake Lupaso ilikwenda 2-2 kule kwao 1-1 akatutoa. Bado tuna uchungu nao katika kombe Africa Football League, tuna uchungu nao. Kwa hiyo tumejipanga sasa, mengine na aliachia technical bench langu, najua litajipanga kwa staili gani, maana wachezaji wangu asilimia kubwa sasa hivi wamebadilika mno. Ukiangalia kama Clatous Chama anakimbia hatari, utafikiri kama kitu gani. Wengi yani ukiangalia hata tuleta usajili mpya Ayubu Lakiledi, nafikiri mwenyewe unamuona Jack Tai anajua kusoma alama za nyakati. Ayubu Lakiledi ana mikono mpaka kwenye kifua, huyo ndo goalkeeper. Ana masiala hata kidogo yani.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja tusilao baadaye ndege tufikishe nyumbani.
Poa.
Ya wachache hiyo.